Tu kwamba mimi najiona na kipaji, lakini ndivyo nilivyokuwa naona. Kwa majina ninaitwa Abeli Imani, ni mwimbaji wa nyimbo za dini. Ninatokea kanisa la Waadventista wa Sabato Mwenge ambalo liko mkabala kabisa na kituo cha ITV. Mimi ninaimba nyimbo za Injili kama ambavyo nimekwisha sema tangu mwanzo, ninaimba nyimbo za Injili, nyimbo za dini pia. Kwa kweli nimeanza tangu nikiwa ningali mdogo, ningali mtoto, nilikuwa na kipaji cha kuimba, nilikuwa nikiweza kujiimbia kwamba tangu utoto nilikuwa napenda sana kuimba. Unajua karama huwa haijifichi. Karama tangu mwanzo inajulikana kwa kuangaliwa na wazazi, marafiki, majirani. Kwa hiyo hata walikuwa wakiniambia kwamba wewe, tunaona ndani yako na kitu ambacho unaweza kukipeleka kwa walimwengu. Kuimba, na kulikuwa na nyimbo ambazo nimetunga za utoto mpaka leo nyingine baadhi nazikumbuka, lakini japokuwa nilikuwa nikipenda kuimba, naweza nikasema kwamba nilikuwa napenda kujiimbia, lakini ilikuwa ni kitu ambacho nakipenda toka moyoni. Kwa bahati nzuri sana nimekulia mazingira ya dini sana. Wazazi wangu ni wote wawili wanaimba. Kwa hiyo na walikuwa viongozi pia kanisani. Kwa hiyo automatic muziki nilioupenda ulikuwa ni muziki wa dini na ndio niliojikita nao tangu mwanzo. Tayari nimekwisha kutoa nyimbo kadhaa, sana sana zimekwisha kuwa tatu, lakini ambazo zimekwisha toka YouTube ni mbili na mmoja huko hivi karibuni ambao utakuja hivi karibuni kutolewa, na jumla ambayo itakuwa ni tatu, na nyingine ziko kwenye harakati za kurekodiwa mpaka sasa hivi zinarekodiwa. Kwa hiyo watazamaji wangu watapata vitu vingi tu kutoka kwangu. Mbili zimekwisha kutoka kwenye mfumo wa video, lakini mmoja ndio una audio peke yake. Hivi karibuni pia video yake itatoka. Kwa kweli kwa sasa nina vitu vingi ambavyo ninavifanya. Mimi pia ninajua create content mbalimbali, kutengeneza videos ambazo zinahamasisha, lakini pia bado ninajifunza kwa elimu ya kidunia, bado ninasoma. Kwa hiyo pia nina vitu vingi vya kufanya katika maisha. Hatuwezi tu kusema kwamba ninadili na jambo moja, lazima maisha pia yaendelee. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ninayafanya yakiwemo hayo ya videos, photographer. Kwa kweli hiyo ni karama kutoka kwa Mungu. Nitaifanya mpaka siku ya uhai wangu utakapokuwa umekoma, kwa sababu ni kitu ambacho ni karama kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo ni hisia ambayo ninayo tangu moyoni. Kwa hiyo ni kitu ambacho siwezi nikasema kwamba nitakistop hivi karibuni. Hapana, nitadumu nacho na mpaka Mungu atakapoona kwamba sasa yatosha. Unajua tunaishi katika dunia hii, lakini pia ndani yake tukitegemea mambo ya wokovu, kwa sababu niliona katika nyimbo za Injili ninaweza kuzungumza na watu kuhusiana na kuwaponya kimwili, kiroho, kihisia, na nyimbo pekee ambazo zinaweza zikadili na hayo mambo ni nyimbo za Injili peke yake. Hizi nyingine nyimbo za Bongo Flava kama ulivyokwisha kusema zitatuhamasisha kufuata hisia zetu wenyewe, lakini hisia zetu muda mwingine hatupasi kuzisikiliza sana, kwa sababu siku zote huwa hazisemi ukweli. Kitu pekee ambacho huwa kinasema ukweli ni Mungu, kila anachotuambia. Kwa hiyo kupitia nyimbo za dini ndipo unaweza ukazungumza na watu na ukagusa mioyo yao, na huko ndiko kuna uzima peke yake, na ndio maana nilichagua kitu ambacho kitakuwa na manufaa zaidi. Kwa kweli nilipokuwa mdogo nilikuwa nikisikiliza nyimbo nyingi na hata sasa ninawasikiliza. Kuna kwaya ambazo nilikuwa nikizisikiliza ni za zamani sana. Mmoja wapo inaitwa Golden Gate kutoka Uganda, ni mpenzi wa muziki yao. Kuna kwaya nyingine inaitwa Muungano Christian Choir. Ni kwaya ambazo babangu alipokuwa akija nyumbani, kuna zile redio tunasema cassette, alikuwa akija na zile cassette, na kwaya ambazo alizokuwa anakuja nazo mara nyingi zilikuwa ni hizo za Golden Gate na Muungano. Ni kwaya ambazo nimezisikiliza tangu utoto na nilihamasika kutamani kuimba kama wao, na ndio maana hata nyimbo zangu nyingi ukizisikiliza zina mfumo fulani ambao Ni kawaida ya mwimbaji yoyote, kuna aina fulani ya muziki anayopendelea na hata utunzi wake kuna utunzi fulani atakao kuwa anaupendelea. Kwa hiyo mimi niliona kwa mfano ni aina ya muziki ninayopendelea kwa kweli, na mimi natamani sana, ingawa kuna wanamuziki wengi sana, wengi sana ambao, kwa sababu mimi napenda muziki mzuri, nikisikiza huu muziki walionitangulia, kwa kweli ninawiwa. Changamoto zipo, na miongoni mwa hizo changamoto ni watu kukuzoea, kuona kama huyu si tuko naye mahali hapa. Kwa hiyo inakuwa ngumu kuona kama una kipaji, lakini kwa kweli changamoto tumeumbiwa kuzizoea, kwa sababu hata kama changamoto za namna hiyo zikiwepo haziwezi kutukatisha tamaa. Tuliamua kuchagua kufanya hiyo kazi na tutadumu kufanya hiyo kazi kwa sababu ni mapenzi pia. Haitoweza kutukatisha tamaa. Ni Mungu peke yake ndiye anayeweza kutuinua. Kwa hiyo hata hivyo hatufanyi kwa ajili ya sisi wenyewe, tunafanya kwa ajili ya Mungu pia. Kwa hiyo changamoto zinakuwepo, ndio maana tunaona hivyo. Vitu vinavyotukera ni kama nilivyokwisha kusema mwanzo kwamba aidha mtu kuona kama vile unavyovifanya havina msingi wowote. Kwa hiyo hivyo vitu pia vinatuonyesha kwamba kuona kama yani kama vile kuna vinatukera vitu vingi kwa kweli. Napatikana katika mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram, sana sana huko ndiko ninakopatikana. Napatikana pia kwa majina ya Abeliimani TV. Kwa kweli namba zangu za simu ni 0743377383. Huo ni kwa mtandao wa Vodacom, na kwa mtandao wa Tigo ni 0656543702. Ni watu kupuzia tu ujumbe ambao unakuta ukiimbwa na kuwasilishwa kwa jamii. Kwa hiyo hata hivyo haunikeri mimi, hela yawezekana ni mtazamaji pia mwingine, haunikeri mimi tu, yawezekana sijajua kwa undani sana. Kwa hiyo pia kwa upande wangu ni hivyo tu, watu kutochukulia serious kile unachokifanya. Mungu aweze kumbariki na kumsaidia kila anachokisikiliza aweze kukizingatia. Zaidi sana ninawaombea watazamaji wangu wote na wasikilizaji popote mlipo, Mungu akapate kuwabariki. Moyoni mwangu kuna muda nilikuwa najiuliza, inawezekanaje nikasikika kweli, sauti yangu ikatokea, nikaenda kuimba mbele za watu, nikatokea kwenye video. Lilikuwa ni pambano ambalo nilikuwa nikipambana nalo moyoni, ingawa nilikuwa najiona nina kipaji. Siwezi kujisemea tu kwamba mimi najiona na kipaji, lakini ndivyo nilivyokuwa naona. Kwa kweli ilikuwa ni pambano, na nakumbuka nilienda majira ya saa 6 usiku nikarekodi mpaka saa 10, saa 10 alfajiri. Na wakati huo kulikuwa na kazi nyingine nilizokuwa nikizifanya. Kwa hiyo kwa ujumla siku ya kwanza narekodi wimbo wa kwanza ni kama sikulala, kwa sababu nilirekodi mpaka saa 10, saa 11, saa 12 nikawa nimeamka tena, nilitakiwa kwenda kwenye majukumu yangu mengine. Kwa hiyo nilipambana kwa namna moja au nyingine kuja kufikia kuwa hivi. Kwa kweli swala la kurekodi sio swala rahisi, kwamba labda unaweza ukaamka tu ukasema kwamba nimeamua. Lazima pia uweke nia. Uweke nia, ujinyime, ujitese ili jambo moja liweze kwenda. Kwa kweli namshukuru Mungu, nimeweza kurekodi wimbo wa kwanza, wimbo wa pili nimeweza. Kwa kweli kuna historia nyingi, kuna historia ndefu sana ya mimi kupambana kufika mpaka hapa, kutoa audio na video zote. Ni historia ambayo inaweza ikavutia kwa wewe kuisikiliza, lakini nakuhamasisha hata wewe usikate tamaa. Kama unalo jambo fulani una nia nalo, muombe Mungu, kwa kweli atakutimizia kila ambacho unapambania kama ndoto yako. Ingawa sijafika na bado sana kufika, lakini ninaona angalau Mungu bado anaendelea kunipambania. Kwa kweli kuna mengi sana. Ninakusihi msikilizaji wangu, we subscribe katika channel yangu ya Abeliimani TV. Kuna mambo mazuri yanayokuja na si nyimbo tu. Kuna vitu vingi sana ambavyo ninaviandaa kwa ajili yako, vingi sana. Kwa hiyo wewe subscribe na uwe mmoja wa memba wa channel yangu, kwa sababu kuna mambo mengi hata hivi ninavyofanya. Kuna kazi iko njiani ambayo inakuja hivi karibuni.
Kwa hiyo nikusii wewe msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, Mungu akakupe neema ya kufanya hivyo, kwa sababu ninahitaji pia support yako. Licha tu ya support hiyo, kuna mambo mengi pia ya kujifunza. Hata historia yangu kuna wakati nitakuja kuielezea kwa kina sana, huenda ikakuhamasisha na wewe kuona kwamba kumbe kuna bado kwamba kuna jambo ambalo Mungu anaweza kulitenda kwa ajili yako. Pate neema